Maeneo gani? Kama uko ndani ya Tanzania, niandikie maoni yako, niambie unanisikiliza toka mkoa gani. Ila kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie maoni yako, niambie unanisikiliza toka nchi gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja. E bana, tunafahamu kwa hivi sasa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hapa nawazungumzia wale mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo, wana ajenda yao mpya kabisa ambayo iliweza kuanzishwa na rais wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa namzungumzia Bwana Mohamed Dewji, ama unaweza kupenda kumwita Mo Dewji. Ajenda hii inafahamika kwa jina la safisha timu tuweze kupata timu bora. Tunafahamu hii ajenda toka iweze kuanzishwa mpaka sasa imeshaweza kuwakumba watu kadhaa kwenye timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, akiwemo kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa namzungumzia kocha Pablo Franco Martinez ambaye aliweza kudumu takriban miezi 4 akifundisha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Simba Sport Club iliweza kumfukuza kocha Pablo Franco Martinez. Hii ni baada ya kuwa na mwenendo mbaya na timu hii bora kabisa hapa nchini Tanzania yenye mafanikio makubwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaona mashabiki wa timu yekundu wa Msimbazi Simba Sport Club waliuhimiza uongozi wa timu yekundu wa Msimbazi Simba Sport Club uweze kumfukuza kocha Pablo Franco Martinez, na kweli uongozi wa timu yekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ukaweza kufanya hivyo, na majukumu yote ya timu wakaweza kumkabidhi kocha Suleiman Matola ambaye aliyekuwa kocha msaidizi wa timu yekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mpaka sasa kocha Suleiman Matola ameshaweza kucheza michezo takriban miwili, alishaweza kuvuna alama takriban 6 na alishaweza kujivunia mabao takriban 6, alishaweza kuruhusu bao moja tu kati ya michezo miwili ambayo aloweza kuicheza. Huku timu mashabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanauhimiza uongozi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club waweze kumwacha kocha Suleiman Matola awe kama kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi uniandikie maoni yako, uniambie kocha Suleiman Matola anafaa kuwa kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ama arudi kwenye kocha usaidizi, alafu Simba Sport Club iweze kutafuta kocha ambaye ataweza kurithi mikoba ya kocha Pablo Franco Martinez. Ukiachana na hizo habari zote, habari kubwa ni hii hapa ambayo nataka kukujuza wewe mdau wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wewe shabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, uweze kufahamu kinachojiri hivi sasa, kinachojiri muda huu kwenye klabu yako pendwa kabisa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club umefanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji kutokea kule nchini Ivory Coast. Hapa namzungumzia Ki Azizi ambaye timu ya wananchi Da Young African walienda kufanya naye maongezi, lakini tunaona maongezi yao hayakuweza kuzaa matunda. Hii ni baada ya Ki Azizi kuweza kutaja mshahara mzito, ambapo timu ya wananchi Da Young African